Naamini kabisa hakuna siku bora na inayobamba kinoma noma zaidi ya Jumatano. Why? Simply because ni siku ambayo Storm inakuwa on air, and what the best news of this all na kwamba nakutana mimi na partner wangu, the one and only Ayubu Mrema. We already know kwamba weekend hii mambo mengi yametokea kinoma noma. Kulikuwa kuna Thwain bag party, lakini at the same time tumeona kuna kile kitu kinaitwa Miss Grande ambayo ime cause a lot of commotions hapa mjini, but leave that aside. Anyways, pia tuchukue nafasi hii kama Storm kumpatia major shout out Alile Mtula kwa sababu last week tulifanya review ya show yake nikiwepo na Martin Kadinda, Miss Popular, pamoja na Johari kutoka Juju House of Style ambaye ni stylist. Lakini kama Storm, sisi kama Storm tulikuwa tujampatia our major shout out na super duper congrats kwamba we're so proud of whatsoever you're doing and bringing on the market. As you already know kwamba sisi we are here kusupport vipaji na a lot of people ambao wako katika fashion industry. So kila wiki tutakuwa tunajaribu kumleta mgeni mmoja ambaye atapata nafasi ya kupiga story na sisi na kutoa mawazo yake na views tofauti tofauti ambazo zinatokea katika fashion industry. Ukipenda kuwa mmoja wa watu hao, tutafute kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. Namaanisha 0655 07 0775 0655 0707 75. Okay, I know I go by the name of Lilian Masuka, call me Mrs. Storm, and guess what? All my gloves zimesababishwa na Timeless Hair wanaopatikana pale Sinza Bamaga. Unaweza kuwapata kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako. Umekaa hivi the panel of 203, unajua ni Storm Highlight ambapo sisi tunaangalia vitu gani vimebamba na kutisha kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Yani, as I told you before, wakati nafungua nilikwambia this weekend kulikuwa kuna kitu kinaitwa Miss Grande International. Ila before I go further, lazima nikuonyeshe nipo na kina nani, ambapo kuna sura ambayo umeizoea na nadhani uliimiss kwenye TV kidogo, imerudi baada ya matatizo ya familia kuwa yamefanyaje, matatizo ya familia yakiwa yameisha. Today nipo, by the way, today nipo na Melody pamoja na Ayubu Mrema. Mimi ni ngoja niwachie wao wajitambulishe kidogo, au nikupe Ayubu nafasi ya kumtambulisha Melody.
Okay, mi naitwa Ayubu Mrema, as usual, wote mnakuwa mnaniona kwenye Storm Highlights. Labda tuko na Melody. Melody ni model na pia ni Miss.
Kaka, nilikuwa natania Melody, nilikuwa nakutania. Nataka Melody ajitambulishe mwenyewe. Come on.
Nilikuwa nataka kumtambulisha kwa sababu nataka kumwambia mpaka vitu vyake vya uvunguni ambavyo unavijua vya Melody.
Hey. Melody, talk to the people, ambaye ni nani, unafanya nini, mrembo. Leo tumetembelewa na mrembo.
Naitwa Melody Tryphon, ni mwanamitindo model na pia ni beauty queen. Nimefanya pageants nyingi nyingi kama tatu hivi.
Okay, what was your last pageant ambao umefanya?
Miss Grand juzi last weekend.
Of course. Ayubu.
Ukadondokea pua.
Nimeniacha salama.
Haikumwacha salama Miss Grande, haikumwacha salama. Kabla sisi hatujaenda kwenye review zetu za Miss Grande, tell us kidogo, kwa sababu hii Miss Grande tumeona kama ni kitu ambacho kama kimetokea out of the blue just like that, unajua Of course ni mara ya kwanza kufanyika Tanzania, lakini promotion na kila kitu, yani mimi huyu asingekuwa ananitumia zile picture, "Please like my pictures," probably nisingeweza kuwa nimeijua.
Ehe, ni mara ya kwanza kufanyika Tanzania.
Na nimekuja kupigia simu last minute, wanaomba sana, "Please guys, come tufanye, tell us more, what hii ni nini?"
Miss Grand, it's not out of the blue, ilitangazwa sema labda nahisi watu hawakujua sana. Ilitangazwa for the past kama 3 months, wameanza kutangaza kuanzia mwezi wa tatu I think, kwamba watakuwa wanafanya audition ndani ya Dar es Salaam, nje mikoani, walizunguka mikoa mingi, Mwanza, Arusha, Dodoma.
Really?
Yeah, they did. Sema walienda wakachukua warembo wengine, ikawa vigumu kuja kwenye mashindano, vitu kama hivyo. But then wamefanya promo for the past 2 weeks, then ndo tukafanya hiyo finali. Ni shindano ambalo lilikuwa linahitaji mrembo mmoja kwenda Vietnam kutuwakilisha kwa sababu ya Stop War campaign. Hizi vita zinazotokea duniani, migogoro ya wazazi na watoto, migogoro ya wanawake, hivyo vitu kama hivyo.
So ndio hivyo.
Looks like Miss Grande had a very good cause, eh?
Wanao course nzuri, lakini sema kwa watu kushindwa kwenda kwenye mashindano, naona ndo wakabidi watuletee mamisi wengine ambao I'm so sorry Miss Grand, ambao kidogo sikupenda picha zao.
Oh, no, acha kwenye picha. Unajua mimi kitu kilichonishangaza ni nini? Melody ananiambia kwamba Miss Grande waliweza hadi kuzunguka mikoani kutafuta mamiss. Ananiambia hii kitu ilifanyika miezi 3 nyuma. By the way, naomba director Sikos focus on me while nikiwa naongelea hili jambo. Of course mimi nilipata nafasi ya kwenda kwenye Miss Grande na nilipendeza sana. Unajua Mrs. Storm, sina gadogo. Yes. Sasa lakini maandalizi, decor, setup, stage na everything. Mimi nilifikiria hiki kitu kilikuwa kama unavyoona kwenye screen yako right now. Mimi nilifikiria hiki kitu kilikuwa kama kimeandaliwa kwa siku moja. Ndio maana nikasema tuje tuongee na mshiriki. Hii changamoto, I mean, hii nini wanaita kinyang'anyiro kilikuwaje? Kiss. Mazoezi mlikuwa mnafanya?
Yes, tumefanya mazoezi for the past 3 weeks. Tulifanyia K Cafe karibu na Seacliff. We were going for rehearsals kila mara tatu kwa wiki from Jumatano mpaka Ijumaa. Tunafanya mazoezi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Then kwa wiki hizo tatu, ya mwisho hii iliyoisha ndo tukafanya siku kama tatu tena ndo tukaingia finali.
Unajua mimi nawaza kitu kimoja. Hivi mkiwa mnafanyaga hizi beauty pageants mazoezi nini mnakuwa wanawalipa?
Not really. Unajua beauty pageant it's not kitu cha kulipwa. Ni wewe unatafuta platform. You want to talk to the society. Kwa hiyo it's wewe kujitoa wewe na muda wako na kazi zako ufanye upate platform nzuri ya kuweza kuongea na kudeal na hizo causes kwenye society.
Wewe unahisi kitu gani kilienda vibaya? What went wrong there?
Yes.
Kwa sababu mi sikuwepo kwenye Miss Grand, lakini from the pictures ambazo nimeziona,
Ulituditch. Naomba uambie watu wajue kabisa. Uambie watu wajue kwamba ulituditch katika safari ya kwenda kwenye Miss Grande.
I'm sorry because I was having like 100% ya kwenda, lakini mwisho wa siku nikajikuta na 10% ya kwenda, kwa sababu mimi huwa nakuwa na kiti.
Hapana.
Sijui kama mnanielewa, Waswahili watakuwa wananielewa. Kiti changu kikiniambia kwamba usiende, nisiende kweli. Sasa kiti kilivyoniambia nisiende kweli, ndio yakawa hivyo hivyo. Stage ilikuwa mbaya. Setup nzima ya ile Miss.
Unajua huyu sio mwandaaji wa Miss Grande. Kwa hiyo naomba uongee na nani na society afu rudi kwa swali lake.
No. Naongelea tu kwanza wao Miss Grand kwanza, alafu nakuja kwenye swali lake.
Yes.
Alafu ile yenyewe situation yenyewe.
Hebu don't lead her. Naona kama unamlead. Stage ilikuwa mbaya. Sijui nini kile. Usimlead. Naomba ubakie kwenye swali lako pale pale.
Okay, swali langu ni nini la msingi?
Kwa unafikiria kitu gani?
Maana hili nataka kwenda kule kwa sababu nilikuwa nimekuwa furious.
No, tutaenda, of course tutaenda kule. I know you're furious but calm down.
Okay, let me calm down. Okay, fine.
Barabu mleteni maji huyu. Anyways, calm down. Sasa bakia kwenye swali lako pale pale. Naomba urudie.
What do you think went wrong?
Kitu gani kilikuwa hakikwenda sawa kwenye Miss Grand? Kutokana na experience yako, au kitu gani kilikuwa kizuri kwenye Miss Grand? Ngoja mimi niongeze swali, maana kuna mtu kasha panic hapa.
Yeah. Kusema kweli, yani mimi kwangu mimi, according to me, I think everything went well. And the best part is that waliweza kumleta Miss Grand International.
Kwani mlijifunza nini? Okay, maliza kwanza.
Okay. Waliweza kumleta Miss Grand International na Vice President wa Miss Grand International. Haijawahi kutokea. Miss Tanzania hawajawahi kumleta President wa Miss World. Miss Universe hawajawahi kumleta President wa Miss Universe. So they tried to be unique on their own way kwa kumleta Ariska na Vice President.
Huoni kwamba hiyo tulikuwa tumeenda kuleta aibu ya taifa? Kwamba tumeenda kutangaza aibu ya taifa kule.
Kwa mara ya kwanza,
Unaona ile stage ile, imagine ile stage.
kwa sababu it's the first time wanafanya. I think they needed, yani wamefanya hivyo, next time watafanya vizuri. Maybe experience was small, lakini kwa sababu wameshafanya, next time wakija kufanya itakuwa better. Let's just believe so.
Mi nije kwenye mavazi ya Miss.
Nani alawavalisha?
Nani aliwavalisha?
Twende kidogo kidogo Ayubu, step by step.
Ehe, nani aliwavalisha mavazi? Kwa sababu kuna beauty pageants nyingine mtu akienda kushiriki hizo Miss na nini, wengine wanachukuaga mavazi ya kwao wenyewe wanapeleka pale, mwingine anaenda na stylist wake, mwingine atafika pale kwenye ile beauty pageant labda wamemleta designer ambaye anawadesignia pale.
Yes.
Nyie nani aliwavalisha? Maana niliona shagala bagala Mishazayo.
Mishasha.
Okay, kwa evening gowns kila mtu alivaa nguo yake, like alivalishwa na whoever ambaye alitaka kuvalishwa. For me nilivalishwa na Jojo Nyaki, House of Style, and Wengine walivalishwa sijui na kina nani for sure.
Shout out.
And nguo za ubunifu zile za the first fashion show ambayo tulifanya, kulikuwa kuna designers kama wanne hivi, Nelson akiwa mmoja wao na Shabazz na wengine I really don't know them, majina yao vizuri sijashika, but then yeah, those are the designers waliotuvalisha. Na evening gowns kuna watu wengine pia walivalishwa na Nelson. So
What about makeup? Tuongelee.
makeup was Mary Bright Hair and Beauty Salon.
Anyways, tuishie hapo hapo. Nafikiri sisi tuanzie hapa show yetu ya leo. Wewe unahisi mlipendeza? Anyways, Ayubu, chill. Okay. Naomba usijiongelee wewe. Wale waliokuwepo wamepata nafasi ya kushiriki kwenye, yeah. Wewe ulionaje?
Kwenye Miss Grand.
Miss Grand, yes, ile makeup zenu zile mlizopakwa. Of course, wewe na ulipakwa na, kwa sababu I felt like makeup yako ilikuwa tofauti.
No, sikupakwa na nilipakwa na Juliet Kundi.
Ah, okay. Now let's talk about makeup za wenzio. Wewe ulizionaje?
Okay.
Be honest, wewe kwa sababu ni mrembo of course.
I'm being honest, the makeup was not that nice. Yani it was not, haikuwa ina satisfy like kupakwa, no, yani mimi kwangu mimi nisingekubali, ndio maana nilimuita yani mtu akaje kunipaka. But then I think it's a problem ya tunakuwaga to take makeup very seriously, kwa sababu inakuwa na kinakuwa ni kitu ambacho kiko serious kwenye picha, ukipigwa kinachoonekana ni makeup. Yeah, so I
Na hiyo kutokutake makeup seriously iliwahi kutokea hata muda kidogo. Nancy Sumari alipoenda kwenye Miss World alipaka makeup, lakini alipopaka makeup baadaye ile makeup akawa nguo alikuwa anavaa haikuendana na ile makeup, kwa hiyo ilibidi azimu makeup na no, so Milen, Nancy Sumari kwenye Miss World mpaka akashinda Miss World Africa.
Milen. So
Yes, aliazima makeup na Miss mwingine, sijui sikumbuki ni Miss wa nchi gani, ndio akabadilisha akaweka makeup, ilikuwa haija blend vizuri, lakini at least kidogo akaonekana.
alionekana.
Sasa kwa mtu yoyote ambaye anaenda kushiriki mashindano ya Miss, I think this is a very very big, sijui nikiseme kitu gani kikubwa sana kwenye makeup. Makeup ndio inabeba nguo yako. Unaweza ukapaka makeup vizuri alafu ukawa makeup vibaya alafu ukavaa nguo nzuri na usionekane kama umekuwa vizuri, lakini unaweza ukapaka makeup vizuri alafu ukavaa nguo tu ya kawaida, hata kama ni mshazai na umeshonewa na kitambaa chenye kishida au kile underskirt inside na ukawa vizuri.
Yeah. Anyways, frankly and honestly speaking, mimi si nakuwa disappointed. Yani this past few days nimekuwa nakuwa disappointed sana na vitu ambavyo vinaendelea katika fashion industry mpaka vinafanya mimi ni wazi, jamani tunaenda wapi?